Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja bado zinazidi kuwa ni nyingi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya kuelezea issue ya Zamaradi Mketema kwamba bwana Zamaradi Mketema amejinunulia renji, alafu anakuja kusema eti amenunuliwa na mume wake. Kumbe ameuza nyumba ambayo alinunua kipindi yupo na Ruge. Alipouza ile nyumba ndo akapata hiyo hela akaja kununua renji, lakini kwenye social media yeye anasema kwamba amenunuliwa na mume wake. Sasa Mange Kimambi hapa amekuja na kusema kwamba jamani, issue ya Zamaradi iko hivi, alinunuaga nyumba kipindi yuko na Ruge, Ruge alimsaidia kununua hiyo nyumba, then akanunua kiwanja mwenyewe kipindi hicho hicho yuko na Ruge. Baada ya kuwa na Shabani mume wake wa sasa, wakaanza kujenga nyumba kwenye hicho kiwanja, ndio hiyo nyumba anaoishi sasa. Sasa iko hivi, Zamaradi Mketema ameuza ile nyumba aliwasaidiaga kununua na Ruge huko kipindi cha nyuma, ndo kanunua hiyo range. Jamani, Zamaradi kanunua range kwa kuuza nyumba. Hakuna cha mume kumnunulia wala nini. Jamani, maisha mitandaoni sio kabisa. Usipokuwa makini unaweza ukahisi mumeo ni nyau kabisa. Ila Zamaradi Mketema watu wanamuonaga ni role model, kumbe hamna kitu. Sisemi kakosea kuuza nyumba kununua hiyo range. Nyumba ni yake. She has a right to do what she wants to do. Lakini tatizo ni kuleta kwenye social media show off za kijinga. Kujifanya mume wako ndo kakununulia. Likija swala la utoto wa show off za kijinga, Zamaradi Mketema hana tofauti na wajinga wengine kwenye social media. So baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba huyu hapa anasema kwamba ogopa sana mtu ambaye hapendi hata upande wa mumewe. Anasema kwamba mdomo koma mie. Sijui alitaka kufunguka nini huyo. Yakaja akasema sasa na wewe tutakuamini vipi? Kipindi kile ulisema kwamba hiyo nyumba ni ya watoto wa Majaliwa, kampa Mission kwamba hiyo nyumba ni ya watoto wa Majaliwa kampa Mission Town akae kama mlinzi. Leo natuletea story nyingine, lipi tukuamini? Kwa sababu kwamba pumbavu sana. Jana nimegombana sana na mume wangu nikimlazimisha anibadilishie gari, akaniambia nenda kwa Shabani wa Zamaradi Mketema kama ni rahisi. Sasa ndo umenifumbua macho. Yakaja pia akasema kwamba sasa dada Mange hupendezwi na la mtu, kaa jaribu kufurahia na ya wanawake wenzako bwana, we kila kitu unakosoa tu. Yakaja akasema pia sijarizika mpaka hiyo, kwamba sijarizika mpaka huyo akituletea habari. Huyu hapa sijui maana gani, kwamba sijarizika mpaka huyo anayetuletea habari aweke ushahidi mezani tuone kama kweli Zamaradi Mketema kauza nyumba. Alafu akabeba hela na kwenda showroom ya magari kununua gari. Maana watu wanachuki sana na mafanikio ya wengine. Hapa mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema hakuna siku nilimdharau Zamaradi kama ile siku Soudy Brown amesema aliolewa na Mission Town. Malipizo yake akaachia voice za marehemu Ruge akimlilia ili kumstopisha Soudy Brown kuendelea kumchamba. Da, niliumia sana, utadhani Ruge alikuwa kakaangu hiyo siku. Ndiyo nilijua hana akili kabisa, kwenda kumdhalilisha mtu akakuzalisha watoto wawili kweli. Hapa akaja akasema well said my dear, hata mimi nakumbuka sana hiyo siku. Nilimuona ni ana akili kabisa. Akili zake ni sawa na za Bongo Movie tu wenzake. Kufanya kitu kizuri kabisa. Ipo siku watoto watakutana nazo hizo voice note. Huyu akaja akasema kwamba jamani, show off za high school hivi mtu mzima na hapo hapo na hapo alipo mvi za sehemu ya siri zinakaribia kutoka, bado anafanya ujinga kama huu. Huyu Zamaradi Mketema atakuwa amerogwa. I hope hiyo nyumba has her name on it. Hivi ile TV yake imeishia wapi jamani? Yakaja akasema imekufa na akashindwa kuilipia wafanyakazi Zamaradi, kwamba imekufa na kashindwa kulipa wafanyakazi. Zamaradi Mketema muone tu hivyo, sisi tunamjua vizuri sana, ana roho mbaya sana, kajivika ngozi ya kondoo, karusha Karusha wafanyakazi mpaka walinzi. Du. Hapa mwingine akaja akasema hana akili huyu, kuuza nyumba na kununua gari. Watoto wa kike role model wenu huyo, msiseme hatujawambia. Kwa sababu kwamba mimi ninavyokumbuka zamani, ulishawahi kusema ile nyumba sio yao, walipewa na Majaliwa. Wao wanakaa tu. Leo unasema eti ni yao na wamejenga pamoja na mume wake. Na pia ana nyumba nyingine ameuza akanunua gari. Sometimes Mange Kimambi kuna vitu huna uhakika navyo. Mwingine akaja pia akasema kwamba na mimi nashangaa sana, nilishangaa sana kwa maajabu gani Zamaradi Mketema alionayo mpaka mwanaume wake amnunulie magari. Akaja akasema kwamba sawa, mimi naamini kila habari yako na hii pia nimekuamini, lakini sio vizuri, sio vibaya. Si kajizawadia mwenyewe, kila mtu anafanya atakacho bwana na mali yake. Anasema ndio katudanganya kwamba kanunuliwa, lakini hujui kwa nini amefanya hivyo. Wao na chumba chao ndio wanajua wamefanya hivyo kwa sababu gani. Lakini pia kwa mastaa ni kawaida tu kujikweza, kwani ndo sifa yao, wadanganya wasidanganya, kikubwa kujikweza pia hajaiba. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani yeye kasema ni vibaya kuuza nyumba kununua gari? Amesema kuonesha watu kuwa mume wake ndo kamnunulia, kumbe sio mume wake. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba all in all, she is very smart upstar. Anawashinda wadada wengi sana wa mjini wanaoshinda wakijitembeza na paa kukaa hawana wala bajaji hawana. Kwa sababu kwamba watu watakufa na depression kuendekeza mitandaoni. She married and has a great job. Ni nini kuhangaika na mitandao kujipa stress? Watu wakisema mumewe Mission Town si yakubali ni mume wake. Anasema sisi inatuhusu nini sasa? Sasa ujanja ujanja wote ule akauze nyumba ili kufurahisha waja kweli? Haya bwana.